Baada ya mauaji ya viongozi wakuu, wasiwasi watanda Hamas na Hezbollah kulipa kisasi kikali kwa Israel. Kuna kisasi kinakwenda kulipwa Mashariki ya Kati. Kuna walioapa na kujiapiza Iran na Hezbollah ni kufuatia majasusi wa Israel Mossad kuwaua wawili ndani ya saa 24, Shukr, kamanda wa Hezbollah ndani ya ardhi ya Lebanon, na Haniyeh, kiongozi mkuu wa kisiasa wa Hamas ndani ya ardhi ya Iran. Swali ni kwamba ni lini kisasi hicho kitalipwa? Jibu lake ni kwamba hakuna ajuae isipokuwa walipa kisasi wenyewe ndio wenye kujua siku na wakati wa kufanya kisasi hicho. Tulicho na hakika nacho ni kuwa kisasi kitalipwa. Walipa kisasi wamesema kisasi kitapeleka machungu makali na mazito kwa adui yao Israel. Swali ni kwamba wanaosubiri kisasi kulipwa kwao, wao wanasemaje? Jibu lake ni kwamba ni Israel. Kwanza hawajakubali kuhusika na mauaji na wala hawajakataa kuhusika. Kwenye hali hiyo na kwenye medani za kijasusi, basi hilo la mwisho ndilo la kuchukua kwamba wamehusika. Israeli wanakisubiri kisasi hicho wakiwa wamejiandaa. Hata mawaziri wote wamepewa simu za satellite. Wanajua kuwa walipa kisasi wanaweza pia kuharibu mifumo ya mawasiliano ya simu za kawaida. Bado maswali yanazidi kuibuka. Je, walipa kisasi watalipiza wao tu? Jibu ni kwamba hapana. Kuna washirika wamejipanga kulipiza kisasi kwa pamoja. Wapiganaji wa Houthi kule Yemen wamekaa mguu sawa. Vile vile kuna wanamgambo ndani ya Syria na Iraq walio upande wa Iran. Kuna wingu la mvua ya maroketi limetanda. Swali ni kwamba je, Israel watajihami peke yao? Jibu ni kwamba hapana. Israeli ina washirika wake, mmoja wao ni wakufa na kuzikana, ni Marekani, wengine ni Uingereza, hata Ufaransa pia. Manowar za kivita za Marekani zimeshafika. Moja ya kazi yake ni kuihami Israel. Inasema kuwa manowari hizo zina vifaa vyenye uwezo wa kuyaona makombora yanayorushwa na Iran, Lebanon, Yemen, Iraq na Syria na kuyazuia kabla ya kuingia anga ya Israel, kwamba Israel haina uwezo huo. Swali lingine ni kwamba Israel ina nini? Jibu ni kwamba mbali ya vingine, ina taasisi tatu za kijasusi zenye uwezo mkubwa sana. Ina jeshi la anga lenye uwezo mkubwa mno, na inafahamika ya kuwa Israeli ina kombora kali masafa marefu yenye uwezo wa kufika umbali wa maili 500. Kombora hilo linaitwa Yeriko 3, kwamba linaweza kurushwa Tel Aviv, Israel na kutua Islamabad, Pakistan. Swali lingine ni kwamba je, hayo yanaweza kuzuia kisasi kisilipwe? Jibu lake ni kwamba hapana, taharuki ya kisasi ingalipo. Ni tafakuri jadid ya Majid Mjengwa. Mimi ni Ibrahim Rajab, Ibra JR, ni Table Dancer, na hii ni Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.